Wanangu hamjambo? Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wananchi wa hapa mjambo? Kuna kiongozi wa wanafunzi hapa? Hebu aje hapa mara moja. Hebu eleza shida za hapa shuleni. Haya, mpe maiki, mpe maiki. Ninyi ndio viongozi eh? Haya. Ninaambiwa siku hizi kuna form 5 mpaka form 6 hapa. Niliwahi kufundisha hapa mimi. Haya, hebu eleza shida zenu.
Kiukweli changamoto zetu tulizonazo hapa, tuna changamoto kubwa sana ya uhaba wa madarasa. Inafikia kwamba hatua tunakaa darasani tunasongamana, ambapo inapelekea inawapa walimu kazi ya kutufundisha na kufanya evaluation kati yetu huko.
Shida nyingine.
Kwa tatizo lingine ni kuhusu tu usalama katikati ya shule yetu hapa.
Hebu mpe na yule binti yule naye azungumze.
Sisi shule yetu kwa tunaomba tu tuwekee usalama hapa barabarani, maana juzi kati hapa kulikuwa kuna ajali.
Kwani wote mnapitiaga hii barabara?
Tukitoka shule tunapita.
Ile barabara ya kule nyuma siku hizi haipitiki, wanaopita wanafunzi wakiwa wamechelewa.
Amna, wameziba.
Imezibwa siku hizi.
Ndio.
Na ile ya pale kupitia kwa mlinzi alipokaa pale palikuwa na mlinzi zamani.
Wote wameziba, geti ni moja.
Haya, na shida nyingine nini? Nini? Hebu mpe mmoja azungumze hapo. Au mwalimu. Haya, mpe mwalimu mmoja hapa azungumze tu. Mwachie huyo mwalimu mmoja azungumze hapo. Haya.
Asante kwa nafasi hii. Kwanza nashukuru kumuona rais. Kingine ni upungufu wa vyoo na upungufu wa mabweni kwa wanafunzi wa hosteli.
Mna wanafunzi wangapi hapa Mwanza Sekondari?
Sina uhakika lakini 2600 wanafika, ila boarding ni advance tu ambao ni wasichana.
Advance wako wangapi form 5 na form 6?
Wasichana tu ni kama wanafika kwenye 500 wasichana tu na kujumlisha na form 5.
Wasichana tu 500. Wanachukua combination gani?
Kuna zote zipo za PCM, CBG, EGM, CBN, HKL, HGL, karibia zote zipo.
Haya basi mniambie kitu kimoja kati ya haya yaliyozungumzwa ambayo mnataka mimi niyafanye.
Tunataka kutuongezea mabweni hostelers ili watu wengi wapate nafasi, lakini bwawa la kulia chakula pia halipo na jiko la kupikia chakula cha wanafunzi.
Haya. Mwanza oye! Mwanza oye! Nimeamua kusimama hapa, nataka niwaeleze ukweli. Mwanza Sekondari naifahamu sana. Wakati nikifanya field nilikuja kufundisha hapa. PT yangu nilifanizia hapa na nilikuwa nafundisha S1. Madarasa ya maabara yalikuwa upande huu hapa. Sifahamu hata sasa hivi bado yako pale, sifahamu. Lakini nawapongeza walimu na wanafunzi kwanza kwa juhudi kubwa za kufuata elimu na Mungu awabariki sana. Lakini nawapongeza wananchi wa Mwanza na shule zingine zilizoko hapa, shule za msingi, shule za sekondari na maeneo mengine mengi kwa kuendelea kuboresha elimu. Katika bajeti ambayo serikali imekuwa ikipanga kwa ajili ya elimu, kila mwezi huwa tunatenga bilioni 23.863 kwa ajili ya ada au karo kwa wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Lakini pia kwa wale wanaobahatika kwenda vyuo vikuu, kwa bajeti ya mwaka huu tumetenga zaidi ya bilioni 473 ambazo zitatumika kama mikopo kwa wanafunzi watakaofaulu kwenda chuo kikuu.
Ninawapongeza wanafunzi na walimu katika shule za Mwanza. Mimi pia form 4 mwishoni nilisomea Reki, na hii ndiyo ilikuwa njia yangu, nilikuwa napita kwenda Igogo. Kwa hiyo nilikuwa natembea kwa mguu, napita hapa naenda mpaka Leki kupita Isamilo na ninarudi usiku jioni. Kwa hiyo maisha ya shule, ndugu zangu, nataka niwaeleze ni changamoto, naomba muendelee kuchapa kazi. Na kwa sababu mmeniomba hapa na mmeniomba mnataka bweni la wanafunzi wa kike, kwa upendo mkubwa nitatafuta shilingi milioni 100 zitaletwa hapa shule ya Mwanza Sekondari ziweze kujenga bweni kwa ajili ya wasichana, ili wao wanalala vizuri, wasiwatamani tamani vijana wa maeneo mengine, ili wakasome kwa ajili ya taifa la kesho. Lakini nitajenga pia bwalo. Nitamweleza waziri wa elimu ili tushughulikie hili. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu, shule zote ninazipenda, ila kwa bahati nzuri leo nimesimama hapa. Siku nyingine nitasimama Nganza, siku nyingine nitasimama Bwiru, siku nyingine nitasimama Pamba Sekondari, siku nyingine maeneo Nyamburukano. Ndugu zangu, ninawashukuru, asanteni. Nina kazi nyingine ya kwenda kufanya pale Bugando. Mungu awabariki sana. Kwa wana Mwanza, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninawaomba mchague vizuri, mkachague viongozi ambao watatetea masilahi ya wananchi wanyonge, mkachague viongozi ambao watakuwa chini ya wananchi, kwa sababu kuongoza ni utume. Ni lazima ukishakuwa kiongozi ukubali kuwatumikia wale waliokupa uongozi. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Mwanza na wananchi wa hapa, mimi nimezaliwa kijijini, mlinichagua bure, nitafanya kazi bure, nitaendelea kuwa mtumishi wenu na kuwatetea wananchi hasa wanyonge. Napenda niwahakikishie, endeleeni kuipa sapoti serikali inayoiongoza. Nchi hii ni tajiri, lakini tulikuwa tunaonewa na mafisadi, na mimi nimeamua kulala mbele na mafisadi kwa gharama zote, ili fedha zinazotolewa kwa ajili ya wananchi zikalete maendeleo kwa wananchi wote. La mwisho, nawapongeza wana Mwanza, mlima ule haukuwa na nyumba. Nasema ukweli, pote nimekuja nimeona hili ni jiji la kweli. Kuanzia Misungwi ni nyumba tu, nyumba nzuri zinajengwa, maendeleo mnayafanya. Nawashukuru sana. Endeleeni kujenga maendeleo ya nchi yenu na ya jiji lenu. Sisi tutaendelea kuliboresha. Nimetoka kuzungumza na wenzenu kwamba sasa hivi tumeshatenga bilioni 700. Ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili tutaanza kujenga daraja la Kigongo Busisi ambalo litakuwa na urefu wa kilomita 3.2. Ili msiwe mnahangaika kupanda feri, muwe mnapita tu kwa miguu. Ninawashukuru ndugu zangu, Mungu awabariki sana, asanteni sana.